Nidhamu fulani kwa sababu ya ile fire inayo burn in them. Of course gospel haihitaji ustaarabu, tunajua hiyo, lakini kuna time tunaenda kwa hekima. Mungu akutupa roho wa machafuko, Biblia inasema. Umeona? Sasa kwa staili hiyo wanafika stage ambayo kitu chochote ambacho wao hawakielewi kwenye ministry yao. Unajua, na ndio maana katika huduma ambayo imefanikiwa sana kuenenda na huduma zote tano. Sijisifii, lakini walimu wanaweza. Mwalimu anaelewa huduma zote kwa sababu yeye anajifunza kila huduma.
Yeye anajifunza kila huduma.
Anaijua ili atakutana na mtu wa huduma fulani aweze kumfundisha. Shida anakuta mwinjilisti yani sijua kwake hiki ni dhambi, hiki ni dhambi. So hata akiona movement za kinabii au apostles, Akiziona anahisi kwamba hawa sio wa kimungu.
Au prophet, yeah, au tuseme prophetic movements, au apostle. Kuna vitu vingi anakuwa na crush.
Hata ingia tu crush.
Ndio mfano kuna mtu nilikuwa nazungumza naye, nilikuwa nampa story kuhusu Isaya alivyokuwa na preach uchi. Kitu cha kwanza alichouliza ni kwamba kwa nini? Sijui umeshaona? Kwa nini? Umeona? Kwa nini? Kwa nini afanye hivyo? Na
And you should study about prophets kama ukitaka kabla hujakosoa chochote. Mwakasege anasemaga hivi, if you don't have alternative, don't criticize. Yaani kama una alternative ya hicho, usicriticize.
Usicriticize.
Shida ni kwamba mtu hajastudy hata prophetic maana yake nini na inafanyaje kazi, and then unasimama tu kwa sababu unahisi hiki ni dhambi kulingana na huduma yako ya kiinjilisti, unaamua kukosoa kila kinachokuja mbele. Na wakati mwingine tu watu wanaingiwaga na chuki ndani na wanafanya mahubiri kutokana na chuki zao kwa watu fulani.
Chuki zao.
Yaani unaweza kuandaa somo kwa sababu Johnson amenikera. So naingia kwenye mahubiri Na nikiingia kwenye Biblia nitapata tu kitu cha kumsaidia, cha kuongea kuhusu yeye.
Una kumlenga yeye. Utapata. Utapata.
Yaani nitapata kwa sababu ukishaingia kwenye akili yako ukasema na search vitu kuhusu chuki yangu iliyoko ndani. Na unajua raha ya kuongelea chuki ni nini? Mimi nikiongea nasikia satisfied ndani, lakini ndo napotea.
Ndio unazidi kupotea.
Kwa hiyo unajikuta unaenda kuongea mahubiri kwa sababu ya mtu fulani tu, kwa sababu kwa mfano prophetic ina uhuru mmoja tunaita prophetic freedom.
Ya mtu.
Prophetic freedom, sometimes you can speak what is not from God and God anakithibitisha.
The power of prophetic.
Yaani unaweza kuongea kitu, anasema Mungu hakuliacha neno la Samuel lianguke, sio neno lake.
La Samuel.
Neno la Samuel lisianguke.
Nabii wa Mungu.
Elia anasemaje? Mvua haitanyesha isipokuwa kwa neno langu, not the word of God.
Kiburi hapo.
Umeona? Ndio maana kiburi ile ikaibuka rahisi sana kwao. Sasa unakuta mtu mwingine kwa mfano, kuna vitu ambavyo just you are in prophetic havionekani kama dhambi. Kwa mfano, sio sahihi kuoa mwanamke wa kigeni, lakini Musa akaoa mwanamke wa Mkushi. Sio sahihi kuoa mwanamke kahaba, lakini Hosea akaambia sio kahaba.
Hosea.
Sio sahihi kuhubiri uchi, lakini Isaya miaka 3.5 akahubiri uchi.
Alifanya.
So hiyo ni kusema kwamba tunahalalisha kuanzia leo watumishi wote tuhubiri uchi? No.
No.
Sio kweli. Lakini ukikuta kuna kitu prophet anakifanya ambacho ukielewi, shut up.
Shut up.
Funga mdomo wako.
Na hicho kitu alizungumza Prophet Uebert Angel about those prophets ambao wana braids.
Uebert Wanaweza kutoa
Wana dread, alikuwa anazungumzia, anasema kwamba ni kweli yeye mwenyewe ameshawahi kuzungumza kuhusu namna watu ambavyo wanatakiwa kuapia kufanya na nini, lakini kitu ambacho watu wanatakiwa kujua, those people are prophets. Na hata ukiangalia kwenye Biblia all prophets, yani ukisoma kwa ufahamu wa kawaida, prophet yoyote, yani ile picha yake tungekuwa nayo sasa hivi tukaletewa pap, huyu hapa, huyu hapa sasa ndio Elia.
You can never agree.
Huyu ndo nani?
Hatuwezi mkubali.
Kitu cha kwanza kinachokuja kichwani, huyu mtu ni kichaa. They always look like crazy people. That's the first thing. Mimi nimekutana na a very weird person. Huwa mimi napenda kuzungumza na nilikuwa naambia kwamba huwa mimi influence inayonifanya nizungumze na mtu ni from the spiritual. Yaani sio kwamba mtu anavyoonekana au kama nitakavyokutana naye, from the spirit. Sasa nishai kukutana na mtu ni chizi kabisa. Sijui umeelewa? Chizi kabisa, jamaa kanipiga mkono, "Wewe adogo, sikia. Nipe 500. Hauna hata 500, nataka nifike sehemu fulani." Sasa mimi nikamwambiaje, sasa sikia bro, mimi sina hela. Ila mimi nakupa nilicho nacho. Sijui umeshaona, nikamwambia mimi nakupa nilicho nacho. Nikamwambia mimi nakusindikiza. Natoa muda wangu nakusindikiza, twende tupige story mbili tatu. Then we started talking and the guy was a prophet. Sijui umeshaona? And the guy was a prophet. Na kuna watu nikuja kuambia like now prophet, there are no prophets this time. Yule jamaa nilivyomwambia vile and he was like okay, he was waiting for the sign. Yeye tayari alikuwa anajua nini kinachotokea, lakini alikuwa anasubiri sign, how will I react, ili yeye aweze kunipa Sijui umeshaona? Na ndio maana most of the time watu wanaonaga kama prophets ni watu wanatumia janja janja, lakini sometimes watu wana wait for the sign kwamba alishaambiwa ukihear a certain sound au ukiona kitu hichi then ufanye hivi. Ndio maana unakuta amekuuliza hivi wewe, sijui umeshaona? So jamaa tukaanza kuzungumza naye, then we talked for like 3 hours. Na tulikuwa tunatembea ni Dodoma, jua kali. 3 hours. Watu walikuwa wanapita barabarani walikuwa wananishangaa kwa sababu mimi ninavyoonekana na jamaa anavyoonekana ni kichaa kabisa na matongo tongo.
Na hicho ndio kitu kinachosababisha watu wengi sana washindwe kupata Yeah.
vitu vyao.
Kwa sababu kwanza mara nyingi sana vitu ambavyo viko anointed by God, hata tukiachana na maprophets, hata watu wenye huduma hizi zingine, watu wengi ambao wako anointed na Mungu, they are not like people you may think watakuwa anointed. Yaani wale wengi ambao wanaweza kusema kwa muonekano wa huyu jamaa atakuwa anointed. Angalia watu wengi walio anointed. Then look, yaani Yesu mwenyewe alipokuja alikuwa anaambia Mafarisayo siku moja, sema ndio maana mna contradiction sana kweli. Kwa sababu mlipomwona Yohana hali anavaa ovyo, amevaa masinga na nini, mkasema this cannot be used by God. Cheki alivyovaa.
Cheki alivyovaa.
Nimekuja mimi nakula, natembea na makahaba pia, mna contradiction.
Why are you doing this?
Kwa hiyo wote wa kimungu they are like that. Yaani kuna kitu ndani yao ambacho kikiangalia kinafaa kabisa kukuambia kwamba Mungu hawezi kumtumia huyu. Yaani kabisa for sure. Watumishi wengi sana ambao wana anointing ya Mungu, kuna point ya kwa wako too rough. Yaani wana kitu ambacho ni kibaya ambacho ukikiconsider hicho upokee anointing yoyote.
I have to confess this. Hata mimi kuna kipindi I was like nilikuwa najaribu kutumia akili yangu kuweza kuchambua, okay, is this a false prophet? Huyu ni nilikuwa najaribu kutumia akili yangu and it was like nikakutana na hicho kitu unachokisema bro, kwamba kila mmoja nilikuwa naona there is no way au hapana, no way.
Na the anointing people ambavyo wapo, yani I mean anointed people wako hivyo muda wote, yani ukiwatazama hawafanani kabisa na kuwa watu ambao wanatembea na Mungu. Umeona? Watu wengi sana kwenye maandiko ambao Mungu amewatumia, ungekaa na Daudi ungemcriticize kwa kuwa na mke wa nani, wa Uria. Ungekaa na mtu kama Sauli,
Sauli
muuaji, ndio anakuja kuwa Apostle Paul. Yani kila mtu ambaye Mungu amemtumia, watu wengi sana Mungu amewatumia ni kama hawafai kutumiwa hivi.
Hawafai.
Kabisa kabisa kabisa. Na hiki ndio kinasababisha watu wakose anointing. Na niseme hiki wazi kabisa, huwezi ukapata anointing iliyo juu ya mtu fulani kama usipojihusisha na huyo mtu. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Dag Heward-Mills anasema hivi, you cannot separate the anointing from the anointed. If you want the anointing, you must serve the anointed.
The anointed.
You know the word Christ inachomaanisha? Jesus Christ tunatumia. Neno lile Christ ni neno Mesia ambayo inamaanisha the anointing of the anointed. Yaani haiachi neno anointed. It is the anointing of the anointed. So what do you want? You want the anointing, but
you don't want the anointed.
Hiyo ndio shida.
Utapataje sasa?
Unaweza ukapata anointing kama hujaamua kwenda kwa the anointed. Nakumbuka siku moja na mfalme Yoshafati anauliza, anasema hakuna nabii hapa tuulize neno kwake.
Yehoshafati
Kuna mtu akasema hivi, yuko Elisha aliyekuwa akimimina maji kwenye mikono ya Elia.
maji kwenye mikono ya Elia.
Kwa nini anasema ambaye ana anointing?
Hii ndio leo kana walimu.
Alisema tu ni mtu ambaye alikuwa ana serve. Hatujui kama alikuwa anointed, no, we don't know that. But what we know, alikuwa na serve chini ya Elia.
Alisema alikuwa na serve.
That is enough to go to him and ask for a word. Kwa nini? Just ameserve kwa anointed, so lazima atakuwa amejihusisha na anointing of the anointed.
Oh, yeah.
Umeona? Kwa hiyo shida ni kwamba sisi hatutaki kumimina maji kwenye mikono ya mtu, Why tunataka anointing.
ya mtu. Wizi, tunataka tuibe.
Yeah, na ndio maana inakuwa ngumu sana kuweza kusema.
Huo ni wizi sasa.
Unaweza ukatoa muda wako ukamsikiliza mtu ambaye mpaka mafuta kwa masaa 3. Unaweza ukatoa shida, sisi tuko too busy. Sasa hivi watu wana baba wa kiroho, lakini hata muda wa kumsikiliza baba yake wa kiroho hana.
Like a swag. Ah, my father, my spiritual father.
Yaani akiwa na shida tu, akiwa na shida na atachukua simu, "Oh father, I have this, pray for me, amen."
Na hili na lile. Imeisha.
Unachokihitaji sometimes sio kufanya hicho kitu, akupe kitu uondoke.
Na ndio maana mfano kama Apostle Rome, kama mfano. Apostle Rome alikuwa anazungumza siku moja about Apostle Michael Ropo. Akawa anasema kwamba the guy used to take, sio kwamba alikuwa anamfuata labda, alikuwa anatumia kila siku masaa 8 kulisten message zake.
Umeona?
8 hours every day ana listen nini?
Message.
Message. Lakini mwisho wa siku alikuja kupata cha kupata kwa sababu alimserve. Yani it's like you are saving someone, you are You are taking your time, you're sacrificing kwa ajili ya kujihusisha.
Yeah. Kwa hiyo nimalizie na huduma ya mwisho, simalizie kuhusu walimu. Walimu shida yetu sisi ni moja tu. You know?
Yes, close up kwa mwalimu.
Walimu shida yetu ni moja. Unajua huduma nyingi sana zina kitu tunaita ile force ya nini? Tunaita utisho fulani.
Yeah, like movement fulani.
Yeah. Kwa walimu hatuna utisho, tuna mvuto. And we really pray for that. Hata ingawa ni maombi yangu, I tell God, nipe mvuto. Kwa sababu mtu ili akueleze, akusikilize, akukubali, anatakiwa ana mvuto. Yesu akiongea kama mwalimu, Biblia inasema walikuwa wakimtazama wasitaki hata kupoteza neno moja.
Kabisa.
Biblia ya Kiingereza inasema hivi, walikuwa wakitazama lips zake, wasitaki kupoteza hata neno moja. Yaani kama mtu anakuangalia midomo yako inavyocheza, huo ni mvuto wa ajabu sana.
Kabisa.
Umeona? So walimu wengi sana tuna mvuto kiasi ambacho tunavutia hata visivyovutiwa. Ambavyo havitakiwi kuja kwetu.
Now I get you.
Siku moja nilikuwa nafundisha sehemu fulani na mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa ananisikiliza, then akaniambia, kuwa makini sana because these people before receiving Jesus they receive you first. Yaani walimu wanamvuta kiasi ambacho watu wanaweza kumpokea Yesu na wakakupokea wewe na hata Yesu mwenyewe asimpokee kabisa.
Wakaanza kukupokea kwanza.
Na ndio maana walimu wengi sana na waimbaji na wapiga vyombo, watu wa music wanaangalia sana kwenye zinaa.
Waimbaji. Kabisa.
Kwani what you are doing is so attractive. Yaani mtu anaweza akawa hayupo in spirit, lakini wewe unavyoonekana, unavyoongea, unavyoimba.
Yaani kitu fulani kizuri yani. Anaenjoy kusikiliza.
Utasema I wish this to be my husband, my wife. Baada ya muda unaweza kupotea. Wanakuwa na hii changamoto sana. Na anointing yoyote ina attract, kama wewe ni mkaka ita attract wa dada, kama wewe ni mdada ita attract wa kaka. So walimu wengi kitu kikubwa cha kufanya lazima uwe na nidhamu binafsi. Ujiwekee nidhamu ya kutosha kweli kweli kwenye hilo eneo. Ukishinda hilo eneo, umeshinda kitu kikubwa sana. Sana sana sana. Kwa hiyo sababu kubwa kwa nini makanisa mengi hayaruhusu hizi huduma tatu zingine, yanaruhusu tu injilisti na uchungaji.
Na uchungaji.
Cha kwanza nimekwambia ni wivu. Cha pili nimekwambia knowledge, wanaita knowledge kuhusu hizi huduma zingine. Na wanafikiri kwamba kila kitu ni dhambi. Biblia imetufundisha kuzipima roho, kujaribu kila roho na kujua kwamba hiyo roho imetoka kwa Mungu. Na Yesu anaweka wazi kabisa, anasema kila roho isiyomkiri Kristo kuwa amekuja katika mwili haijatokana na Mungu.
Haijatokana na Mungu.
Hicho ndio kitu cha kwanza kuanza kukiangalia. Inamkiri Kristo kama amekuja katika, kama imkiri haijatokana na Mungu.
Basi,
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo hii ndio shida kubwa sana. Kama utaamua kujifunza kuhusu huduma zingine na kujua kwamba hizi huduma zingine zina exist, kwa sababu kuna wengine kama ulivyosema, kuna watu ambao wanaamini kabisa nowadays hakuna prophets. Nowadays hakuna apostles. Kama watu wataamua kujua kwamba hivi vitu vipo, kwa sababu Biblia inasema hivi, wana wenu na binti zenu watatabiri baada ya Roho kuja.
Watatabiri.
Tunafahamu Biblia kama maprofeti wengi baada ya Roho Mtakatifu, Prophet Agabo ndio wengine wengi.
Wengi.
Muda wangu umeisha, Mungu awabariki sana.
Umeisha. Quick question, a quick question. Swali la haraka mwalimu. Do you believe kwamba mtu mmoja ana uwezo wa kuwa na huduma zaidi ya moja?
Yeah, even Apostle Paul alikuwa ni apostle, alikuwa ni mwalimu, lakini pia alikuwa ni mwinjilisti.
Amen.
Inawezekana.
That's good.
Ubarikiwe.
Meet you, bro.
Thank you. Uliweka
Hapo tutalipa tu namba yako hapo. Tushakorofisha mambo.
Sawa.